Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update hii hapa, na hii si update nyingine bali tu tunazungumzia issue nzima ambayo imetokea siku ya leo masaa machache tu yaliyopita, ambapo ni moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi vimeanza kusambaa sana katika mitandao ya kijamii, kama vile ukipita Instagram utakutana na habari nyingi sana au picha ambazo zimeambatanishwa za wasanii hawa wawili. Hapa nataka nimzungumzie huyu hapa si mwingine bali ni mwanadada ambaye ni moja kati ya wanawake ambao wapo katika game ya Bongo Flava, na hivi karibuni tu alifanya party kama vile baby shower na akawa amepata mtoto wa kike. Huyu hapa si mwingine bali ni Amber Lulu. Bwana Amber Lulu, moja kati ya wasanii wakali tu wa Bongo Flava, ni kwamba amefanya kitu ambacho watu wengi sana hawakukitegemea, au ni kitu kamefanya kama utani, lakini ukiangalia historical background ya Amber Lulu, basi unaweza ukaona kabisa kwamba ni jinsi gani vile ambavyo vitu hivi vipo sana kichwani kwake kiasi kwamba anafikia katika hali hii. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba nikikupa kama background kuhusiana na issue zima ya Amber Lulu ni kwamba kama unakumbuka vizuri, miaka fulani hivi, sorry, mwaka jana, kwamba kulikuwa kuna hizi picha ambazo alikuwa amepiga DIAMOND Platnumz. Kuna kipindi fulani hivi ambacho watu wengi sana walikuwa wametulia ndani. Ni kama ilikuwa ni kama vile kutokana na ule ugonjwa ambao ulikuwa umesambaa sana, mzungumzie ugonjwa wa mdudu Rona. So kwa kipindi kile bwana, ni kwamba DIAMOND Platnumz alikuwa kila akipata nafasi, kwa sababu alikuwa hafanyi show mara kwa mara kutokana na hiyo issue, basi alikuwa akiweka picha nyingi sana katika mitandao ya kijamii. Yani Instagram ya DIAMOND Platnumz ilikuwa imejaa picha, yani alikuwa ana upload picha mara kwa mara. Na katika picha hizo bwana, kuna picha moja hivi ilikuwa ni kali sana ambayo ilimvutia sana mwanadada Amber Lulu, na Amber Lulu akawa ameposti picha ile na kisha akaandika ujumbe mzuri sana kuhusiana na DIAMOND Platnumz. Akaandika kitu pia kupitia bio yake Amber Lulu ukurasa wake wa Instagram, na pia vile vile akafikia hatua mpaka kule juu pia katika swala zima la profile picture pale ya Instagram ya Amber Lulu ni kwamba alibadilisha na akaweka picha ya DIAMOND Platnumz. So hiyo yote ilikuwa ni kwa ajili tu ya kuonyesha jinsi gani anavyomkubali DIAMOND Platnumz, na pia vile vile kuonyesha kushow love na kuonyesha tu jinsi gani anavyomuhusudu, kwa sababu hata katika caption zake alikuwa ameandika hivyo. Lakini pia vile vile kuna ukiachana tu na vitu ambavyo alikuwa anafanya Amber Lulu katika mitandao ya kijamii kwa kuhusiana na DIAMOND Platnumz, lakini pia vile vile Amber Lulu alishawahi kufunguka pia yeye mwenyewe kwa kupitia interview ambazo amezifanya mara kwa mara miezi kadhaa iliyopita, na kufunguka kwamba yeye kwamba anamkubali sana DIAMOND Platnumz kwa mafanikio alikuwa nayo, kwa vitu vikubwa ambavyo amevifanya kutangaza nchi na kuipeleka Bongo Flava mahali fulani sasa hivi inatambulika katika mataifa tofauti tofauti. Lakini pia vile vile anamkubali sana DIAMOND Platnumz, na iwapo kama akipata fursa ya kuolewa na DIAMOND Platnumz, hiyo ni kama vile ndoto yake. Yani hicho ni kitu ambacho Amber Lulu amesha kufunguka na kujazia kabisa kwa kusema kwamba hakuna msichana yoyote yule DIAMOND, wasichana wengi, alisema kwamba wasichana wengi sana hapa Tanzania ni ndoto yao kuolewa na DIAMOND Platnumz. The way pia yeye mwenyewe anavyojisikia, na yeye pia kwake ni kama ndoto hivi, anatamani kuolewa na DIAMOND Platnumz kwa sababu ni mtu ambaye anamkubali. So hayo yalikuwa ni maneno ya Amber Lulu kipindi anafanya interview tofauti tofauti, na hiyo sio mara moja, naweza nikakoti hata interview kama tatu hivi ambazo Amber Lulu amesha kufunguka maneno ambayo yanafanana kabisa na maneno hayo hapo, kwa jinsi kuonyesha hisia zake na jinsi gani anavyomuhusudu DIAMOND Platnumz Simba Chibudi Chibudei. So kitu ambacho kimefuatia kimetokea ni kwamba hata ile issue ya Amber Lulu kumsifia tu DIAMOND, lakini akabadilisha mpaka profile picture. Kuna kipindi alibadilishaga profile picha ya Instagram akaweka picha ya DIAMOND akiwa kama vile anatoka kwenye swimming pool hivi akiwa kitumbo wazi. So ukiachana hayo yote basi ni kwamba Amber Lulu leo hii ametake next step na kuexpose moja kati ya vitu ambavyo ni personal sana, vitu ambavyo vimemtokea yeye kuhusiana na DIAMOND, lakini kaamua aviweke wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Pale juu katika Insta story ni kwamba Amber Lulu alichukua nafasi hiyo na kuandika kwamba yani usingizi wa mchana huu da, eti nimelala nimeota naolewa na DIAMOND Platnumz, tena harusi kubwa sana hall uwanja wa Taifa. Alafu kisha baada ya kuandika hivyo Amber Lulu akaweka emoji nyingi sana za kucheka pale.
So ni kwamba Amber Lulu bwana amefikia kipindi sasa mpaka vile mchana kweupe anamuota Diamond Platnumz, anamuota amefunga naye ndoa na vitu vingine kama hivyo, na uwanja wa Taifa ndio imekuwa kama ukumbi wao wa kufungia ndoa. So hivyo ni vitu ambavyo Amber Lulu ye mwenyewe amefunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram, na sasa hivi hapa kiukweli ndio maana kama nilivyokuambia ni kwamba ni moja kati ya update ambazo zina trend sana sasa hivi katika mitandao ya kijamii. Yani ukipita katika kila page basi moja kwa moja unaweza kukutana na posti hiyo ambayo inamhusu Amber Lulu kulala na kumuota kwamba amefunga ndoa na msanii nguli wa Bongo Flava hapa Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz. So hicho ndio kitu ambacho Amber Lulu amekifanya. So baada ya posti hizo kusambaa katika mitandao ya kijamii, watu of course wamekuja na maoni yao kama kawaida. Unapofanya kitu chochote kile ukakiweka mitandaoni, basi ujue tu lazima watu watakuja kuweka maoni yao kuhusiana na swala hilo. So of course kuna watu hapa kama huyu hapa anaitwa Title Heaven amesema kwamba lala tena utazaa naye, lala tena utazaa naye sio mchoyo wa mbegu. Amesema hivyo, yani kwamba Diamond Platnumz ni sio mchoyo wa mbegu, kwa sababu tumeona kabisa kwamba ni mtu ambaye ameshazaa na wasichana kadhaa kutokea engo tofauti tofauti za Afrika Mashariki. So ukiachana huyo, kuna huyo hapa anaitwa Jos Bonus amesema kwamba bwana amka utajikojolea shauri yako. Huyo anaitwa Simfi Shami. Alafu kuna hapa official Josh Adei amesema kwamba dada, sisi maskini ndo tunavyokuwa, hizo ni ndoto tu. Umi Aiza amesema kwamba makubwa kwa kweli heri angepewa nafasi bungeni, stress za maisha zitamuua. Huyu hapa anaitwa Monica John 2853 amesema kwamba wamwamshe kumekucha, asije akakojoa kitandani. Huyu hapa anaitwa Lulu Daviana amesema kwamba taratibu taratibu tunaanza kumjua baba Kijacho. Kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba of course huyu alicho comment ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba Amber Lulu ni mtu ambaye amejifungua hivi karibuni tu mtoto, na alikuwa amefanya kama vile siri asijulikane nani ndiye baba halisi wa mtoto huyo. Sasa hizi habari za kumuota Diamond watu wamehisi kama vile tutamjua tu baba Kijacho, inawezekana akawa ni Diamond Platnumz. Official Smakipira amesema kwamba amka tena uhai ukambadilishe mtoto wako Pampers. Hapa anaitwa Bonge 255 amesema kwamba kuna kuota na kuwaza. Ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Ali Sanchez amesema kwamba angalia usije ukapiza, ameandika hivyo. Kayumba Msomi anasema kwamba nyie kuzaa sio kupata. Kuna mtu hapa anaitwa Queen People Official amesema kwamba amka wewe utakojoa kitandani. Kwa hiyo watu wengi sana wamechukulia kwamba kitu ambacho amekifanya Amber Lulu ni kama vile cha utani, yani yeye kumuota Diamond Platnumz, japokuwa of course tunafahamu kabisa kwamba Amber Lulu ni mtu ambaye anamuhusudu Diamond Platnumz, lakini still hiki kitu ambacho ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kusambaa, watu wamekuja kuweka maoni yao kuona kama vile alikuwa anachukulia utani. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen. Je, wewe unalizungumziaje swala hili? Hakikisha unaweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.